Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sisi ni wanafunzi wa Al-Hafidh Islamic Orphan Center. Tupo mbele yenu kwa kuwaletea nashid. Furaha zimetoweka kwa sisi sote yatima, huzuni zimetushika, tunabaki kulalama. Furaha zimetoweka kwa sisi sote yatima, huzuni zimetushika, tunabaki kulalama. Chozi latububujika, yu wapi baba na mama, ndugu zenu tulofiwa, huruma kutuonea. Chozi latububujika, yu wapi baba na mama, ndugu zenu tulofiwa, huruma kutuonea. Yatima nasi ni wana, hekima kutufanyia. Yatima nasi ni wana, hekima kutufanyia. Tabu tunazopitia sababu yako kiumbe, chakula twajikosea, dhamana unayo wewe. Tabu tunazopitia sababu yako kiumbe, chakula twajikosea, dhamana unayo wewe. Malezi twajikosea, hebu tafakari wewe, yatima nasi ni wana, hekima kutufanyia. Malezi twajikosea, hebu tafakari wewe, yatima nasi ni wana, hekima kutufanyia. Yatima nasi ni wana, hekima kutufanyia. Yatima nasi ni wana, hekima kutufanyia. Elimu kwetu ni vazi, vema mngetupatia, amelirizi Mwenyezi, waja ametuhusia. Elimu kwetu ni vazi, vema mngetupatia, amelirizi Mwenyezi, waja ametuhusia. Kizuri kiwe kivazi, wala sikutubagua, furaha kwetu nyoyoni, ni baraka kwenu pia. Kizuri kiwe kivazi, wala sikutubagua, furaha kwetu nyoyoni, ni baraka kwenu pia. Yatima nasi ni wana, hekima kutufanyia. Yatima nasi ni wana, hekima kutufanyia. Ya Ilahi kakemea kuwatesa mayatima, motoni utaingia tena huku wajiona. Ya Ilahi kakemea kuwatesa mayatima, motoni utaingia tena huku wajiona. Mpweke utabakia, enyi wana Islama, nani wa kukuombea? Zinduka e mwanadama. Mpweke utabakia, enyi wana Islama, nani wa kukuombea? Zinduka e mwanadama. Yatima nasi ni wana, hekima kutufanyia. Yatima nasi ni wana, hekima kutufanyia. Mola uliyetukuka, kwa zako nyingi neema, twakuomba yajalia kutupatia hekima. Mola uliyetukuka, kwa zako nyingi neema, twakuomba yajalia kutupatia hekima. Wana vyema kuwalea ndugu zenu mayatima, pepo kutubashiria na mtume wetu mwema. Wana vyema kuwalea ndugu zenu mayatima, pepo kutubashiria na mtume wetu Yatima nasi ni wana, hekima kutufanyia. Yatima nasi ni wana, hekima kutufanyia. Wallahi twamhurumia mwalimu wetu Aisha, magumu anopitia, ya Rabbi atakulipa. Wallahi twamhurumia mwalimu wetu Aisha, magumu anopitia, ya Rabbi atakulipa. Mengi umevumilia kwa zako nyingi huruma, umefuata ya jalia kutulea mayatima. Mengi umevumilia kwa zako nyingi huruma, umefuata ya jalia kutulea mayatima. Aisha naye ni mama, vema kumfanyia. Aisha naye ni mama, vema kumfanyia. Tumwa katuelezea, yatima anaelea, hakika atamshika pamoja naye peponi. Tumwa katuelezea, yatima anaelea, hakika atamshika pamoja naye peponi. Hakika mama Aisha, ema usihuzunike, Tumwa kaidhinisha pamoja naye peponi. Hakika mama Aisha, vyema usihuzunike, Tumwa kaidhinisha pamoja naye peponi. Aisha naye ni mama, vyema kumhurumia. Aisha naye ni mama, vyema kumhurumia. Katufundisha yakini kwa zote elimu mbili, lengo ni kutupa haki aliyotaka Mwenyezi. Katufundisha yakini kwa zote elimu mbili, lengo ni kutupa haki aliyotaka Mwenyezi. Yote umefurahia ili tuwe watu wema, tumridhishe Jalia, kila baya kulikwepa. Yote umetufanyia ili tuwe watu wema, tumridhishe Jalia, kila baya kulikwepa. Aisha naye ni mama, vema kumhurumia. Aisha naye ni mama, vema kumhurumia. Sote twaelekea enyi mlohudhuria, yatima mkimshika, ya Rabbi atakulipa. Sote twawaelekea enyi mlohudhuria, yatima ukimshika, ya Rabbi atakulipa. Ewe Rabbi mkarima, dua kwako twaziomba, tuwe pamoja daima, peponi kutuingiza. Ewe Rabbi mkarima, dua kwako twaziomba, tuwe pamoja daima, peponi kutuingiza. Twamshukuru Karima, mwisho tumeufikia. Twamshukuru Karima, mwisho tumeufikia. Ila huna antahaitum, ashkurukum bihusni istima'ikum wa hadha, assalamu alaikum wa rahma minkum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Fajazakumullahu khaira inshallah. Jamani, kina mama mmewasikia eh? Labda inshallah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kina mama, mbona mnapokelea kidogodogo sana vipi? Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah, ndiyo vijana wetu walichokiandaa hiko.
Lakini pia nashidi yao inatia huzuni, si ndio jamani eh? Inatuletea majonzi, lakini pia tumefurahi kwa kujitambua na kutoa shukurani kwa walezi wao. Sasa msije mkaona katajwa Aisha ni peke yake, ni pamoja na nyinyi ambao mnaokuja kutuenzi na kutuangalia. Ukasema nisiondoke na mikono mitupu, basi nibebe hata mrenda tu kwa ajili ya wale watoto, basi nibebe hata punja 10 kwa ajili ya wale watoto, basi nibebe hata kigunia kwa ajili ya wale watoto. Mlivyovitoa kwa uhakika Mwenyezi Mungu atakulipeni. Angalieni kama hawa, hata kina mheshimiwa, karibuni watoto wetu hawa tuliopokea hawajui kunyonya. Mwaka kipindi kile Sheikh Ramadhan Sungu alipofariki, Allahumma ghafir lahu warhamu waskanahu fil janna. Tumsomee Ikhlasi tatu inshallah, tumpelekee thawabu. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Qul huwallahu ahad, Allahu samad. Lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahir rahmanir rahim. Qul huwallahu ahad, Allahu samad. Lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahir rahmanir rahim. Qul huwallahu ahad, Allahu samad. Lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Inshallah Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema amweke mahala pema peponi mwalimu wetu. Kwani haya yote yanayofanyika ametutia hadhi, ni mwalimu wetu, naye alihangaika kushotoni na kuliani, mbele na nyuma, juu na chini, hakika akihangaika kwenda huku na kule, mashariki na magharibi, kaskazini na kusini, mpaka kutujulisha sisi tukafahamu herufi ambazo tunazosema hapa mbele yenu. Kwa hiyo ni hakika kwamba vijana hawa wamejitambua, na tuwaombee dua wapate mwisho mwema, na elimu zao wanazosoma iwafikie, wapate neema katika dunia yao na akhera yao. Kwa hiyo siwezi kuwa na mengi zaidi, nafikiri ilikuwa ni MC aelezee masuala haya. Pia niseme kwamba hapa mbele yenu kuna wageni wametuijilia, yote ni baraka kubwa kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yupo mheshimiwa ambaye mnamuona kuliani, tukianza kabisa kule mwanzo kule kuliani kule, hakika amekuja dada yetu kipenzi yetu hajati wetu Mheshimiwa Ramla Abedi. Nafikiri tunamfahamu sana, si ndio jamani eh? Lakini tukaona sura zao tunakuwa tunafarijika. Pia anayefuatia inshallah yeye ni diwani viti maalum kata ya Bolisa. Anayefuatia ndugu yetu naye ni hajati mtarajiwa wakata inshallah, samahani biidhnillah. Nafikiri kina Zubeda wananiangalia tu, hata wanikosoi kidogo, nimefurahi mpaka napitiliza kusema mambo mengine. Inshallah kikubwa tena tumejiwa tena na mheshimiwa wetu huyu ni hajati mtarajiwa, maka kesho nimemwombea naye awe kama mwenzake, ni Mheshimiwa Hija Bakari Suru. Kwanza ni wifi yangu na pia ni mwenyekiti wa CCM wilaya. Lakini na imani hawa wamekuja, wameacha shughuli zao, wameacha kazi zao, pia nafikiri wamekuja na ujumbe kutoka kwa Mheshimiwa Daktari waziri wetu kipenzi chetu Mheshimiwa Ashatu Kijaji, mbunge wa Kondoa vijijini. Nafikiri ndizo salamu pia wameleta. Wao wameleta nafsi zao na wameleta na nafsi ya wageni wengine. Ni baraka kubwa, na tuwaombee Mwenyezi Mungu awape moyo wa kujituma kama walivyojituma na awape afya njema, tuendelee kushirikiana nao hapa duniani na kesho akhera. Niseme wageni wetu karibuni sana. Karibuni sana, hawa ndio wanakongamano tuliojaliwa na Allah. Lakini pia tunasikitika, kuanzia jana tunafungua kongamano letu, kulikuwa na msiba kwa shekhe wetu ambaye ni Sheikh Eid Shaban ambaye alikuwa amefiwa, walizika, tulienda kuzika huku, walienda kuzika huku wenzetu tuliwatuma, na sasa hivi inshallah biidhnillah ni kwenye msiba ambaye wa kaka yetu Bwana Sefu ambaye aliofariki tena usiku biidhnillah, kwa kufariki kulikokuwa kwa huzuni kubwa, lakini pia tumuombee Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amsamehe makosa yake na ampe kauli thabiti. Hakuna jingine bali ni kuombeana kama tulivyosema, tujitahidi sana kuombeana kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo niseme mpaka hapo, mgeni wetu amekuta tayari kabisa na shidi imepita, na waadhiri wetu wako hapa wa kutoka Arusha, kutoka Zanzibar.